Tukielekea Mombasa ni kwamba mchezaji wa klabu cha gofu cha Nyali Jimmy King'ori aliwashinda zaidi ya wachezaji gofu 80 na kuibuka mshindi bora kwenye mashindano ya kwanza ya gofu ya Kilifi Uganda Open yaliyoandaliwa katika uwanja wa Vipingo Ridge. King'ori aliandikisha alama 41 na kunyakua ubingwa huo. Edwin Kiptoo kutoka klabu cha gofu cha Mombasa alishikilia nafasi ya pili kwa alama 40 huko Hatindera Halal akiwa watatu kwa alama 39. Aidha, Uganda ilitoa taji ya timu bora. Balozi Paul Mukumbya kutoka Uganda alisema mashindano hayo ya kuhusu gofu pekee, lakini pia alizileta Kenya na Uganda pamoja kupitia utalii. Alieleza kufurahishwa kwake kuwa kufanya mashindano hayo kuwa hafla ya kila mwaka ya kuimarisha uhusiano wa kukuza utalii kati ya Kenya na Uganda.
The golfers have been promoting these bilateral relations, but they have been promoting it just as golf. Now we want to promote it as golf tourism.
It's all amazing. We are all grateful and looking forward for more of these tournaments that can attract more tourism.
What I've taken from this is there's a real possibility that golf tourism can help bring the two countries together, and not just these two countries, but can really bring people together. When I came in this morning, there's people from different backgrounds, different cultures, all speaking about the same thing, all getting excited about golf.